Fikiri kwanza, toa wazo, alafu watu wanapokuunga mkono linakaa vizuri, sio mara naongea huyu mara naongea hapa. Sio kijijini, hapa ni town. Yaani Magufuli kwa Dar es Salaam anaheshimu mji wa Tunduma. Kwa na wewe ukijiheshimu, aisee, unafanya mji wa Tunduma uheshimike vizuri kabisa kwa viwango vya juu. Haleluya. Kwa mizaha, wana wa Mungu, sio mizuri. Mithali 24 mstari wa 9 inaongelea habari ya mizaha.
Mithali sura ya 24 mstari wa 9, Biblia inasema fikra za mpumbavu ni dhambi, na mwenye mizaha huwachukiza watu.
Bwana pewe sifa. Kwa kuna mtu anaweza kawa na anafurahisha furahisha watu, sangwini sangwini ule watu wanacheka, anafikiri watu wanafurahi. Kumbe kuna mtu anaumia. Kwa mizaha kanisani, sisi tuliookoka tuheshimiane, kaka na dada, inakaa vizuri sana. Haleluya. Samahani kwa wanandoa, nimegusa huko, samahani. Sasa mkanipiga mawe kwamba huyu bwana inakuwaje? Jamani, tukiheshimiana ndani ya nyumba, watoto wanatuangalia. Kanisa naanzia wapi? Nyumbani. Ibada zinaanzia wapi? Nyumbani. Kwa Mungu wa mbinguni atubariki sana kwamba toba na utakaso lazima kudhibiti mizaha isiwepo kanisani na kwetu pia. Kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Kila tendo ambalo linatokana katika mawazo yetu ni dhambi, haikai vizuri. Kwa cha msingi lazima tufike mahala tumwakilishe Mungu kwa matendo ambayo yanakaa vizuri, ili Mungu wetu apokee utukufu na heshima zimrudie yeye. Ajuaye kutenda mema naye hatendi, kwake huyo ni dhambi. Bwana pewe sifa. Ajuaye kutenda, hata kama umekosea, mimi naongea eneo hili la kutenda mema. Kuna mtu Mungu amempa nafasi, kwenye mchango hayupo, kwenye dhaka hayupo, kwenye kutia moyo hayupo, kwenye sadaka anapeleka 100. Sio kwamba hajui kutenda mema, anajua ya roho ya kiburi imekamata nini? Ufahamu wake. Si kwamba hela hana, anazo, anapeleka shilingi 100 madhabahuni. Eti sadaka ni siri, ajuaye ni Mungu. Watumbukiza kwa chombo shilingi ngapi? Unafikiri hajui kutoa sadaka nzuri ina baraka? Unafikiri hajui? Anajua, si ndio? Ajuaye kutenda mema alafu hafanyi, huyo kwake ni dhambi. Bwana pewe sifa. Piga kiatu chako, nguo zako hadi kichwani. Nguo ulizovaa thamani yake ni shilingi ngapi? Na ibada ya leo kumheshimisha Mungu na kumkubali Mungu, umetoa sadaka yako shilingi ngapi? Majibu unayo. Kama ni saa ya kurudi nyuma au ni saa ya kwenda wapi? Mbele. Kama unasindikiza watu au kwa serious kwenda mbinguni, unajua. Tunapokuja kanisani usije kuigiza, usije kuongeza idadi, njoo kwa userious kabisa. Soma mitume, wale watu walipopokea jina la Yesu walikuwa serious kwa mali zao na nguvu zao na akili zao, wakajitoa kwa moyo, kwa sadaka zao za siku moja zaweza kutosha mahitaji yote ya mchungaji na kanisa mwezi mzima. Bwana pewe sifa. Bwana pewe sifa. Hapo vipi? Hapo vipi? Wewe ni wa mia mia kweli? Sema mwenyewe ni wa mia mia. Pastor, Bwana kubariki sana. Madhabahu yako iko vizuri, hapana vumbi, imekaa fresh. Nimewahi shiriki kanisani kwa Rwakatare, wao hawana vyombo vya sadaka. Vyombo vya sadaka vinakaa pembeni kwa pika vyombo kule na huku kwa wazee. Umeelewa eh? Kila mtu sadaka yake iweke wapi? Tandaza hapa sadaka yako. Unaanza pale, haya. Kama wamebahatika Msimbazi hapa mnaunga tena kwa 5,000. Hivyo hivyo mpaka shilingi 50 kule ipo wanahitaja. Senti ya mwisho, kama kuna mjane ana senti ya mwisho shilingi 50 alete, hawasazi hata 100 mbovu. Eneo la sadaka likishaisha, wanakuja wahudumu wanafagia, wanafagia kwenye vikapu, wanashindilia, wanashindilia. Paki wapi? Hii sadaka ya vyombo makanisa yetu hayawezi kwenda, yamejaa vitu na vikorokoro kibao kwenye kichwa cha sadaka.
Ukienda kuangalia chombo cha sadaka kimekaa fresh, kimeficha siri za watu, kazifunue, kwa sababu kuna mia imepindapinda, kuna 200, kuna buku imechakaa ya mkaa kule, si kuna vitu vya ajabu vingi, kwamba watu hawa Mungu anayemwabudu, anayemuinua, anayewapa hizo fedha, wameshindwa kuwa na uelewa na Mungu wao. Sijaona mtu kafunga laki yake, 500,000 yake, milioni kaja kaiangusha paa, chombo kikajaa, maanza kushindilia. Hata imetokea hapo. Hakuna watu ambao wako chini kumtumikia Mungu kama utakuwa. Naomba usio wewe. Bwana akikubariki, ongeza. Bwana akikuinua, ongeza. Kwambia kazi ya utumishi, msihangaike watumishi wa Mungu. Leo nataka nimbariki Bwana wangu, niacheni mimi. Tukiwa na hao watu kanisani, watuachie sisi, kanisa na kazi ya Bwana itasonga mbele. Sio mimi. Ajuaye kutenda mema alafu hafanyi, kwake huyo nini?